Yeah, mambo vipi? Kwanza kabisa usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kuendelea kupata vipindi vingine punde tu vitakapokuwa vinaupdateiwa uweze kuvipata. Leo nimekuandalia mada inayohusu mambo muhimu ya kuzingatia kabla hujatumia dawa za kutolea mimba. Baadhi ya dawa za kisasa hutumiwa na madaktari na wafanyakazi wa afya wengine kutoa mimba. Njia hii ya utoaji mimba kitabibu inahusisha utoaji dawa ambazo husababisha tumbo la uzazi kubana au kuutoa nje ujauzito. Dawa hizi haiza kumezwa au kuyeyushwa mdomoni. Iwapo dawa sahihi zitatumika kwa usahihi, njia ya utoaji mimba kitabibu ina ufanisi mkubwa na ni salama. Kwa vile hakuna kitu kinachowekwa tumboni na kuna hatari ndogo ya maambukizi ambacho ndicho chanzo kikuu cha vifo vya wanawake vinavyohusiana na utoaji mimba usio salama. Basi mambo ya kuzingatia kabla ya kutumia dawa hizi. Kwanza hakikisha unajua jina la dawa na dozi sahihi ya dawa hiyo au dawa zingine ambazo utatumia. Kamwe usitumie dawa ambayo huna uhakika nayo. Nisikilize kwa makini hapo. Nadhani pia unaweza ukafuatilia, ukaongea na mtaalam au wataalamu ambao watakuwa wanakupatia dawa hizo waweze kukupa ushauri na jinsi ya kuzitumia. Kama ni salama, jaribu kuongea na mfanyakazi wa afya unayemwamini kabla ya kutumia dawa hizo. Na sababu ya pili, matumizi ya dawa kwa ajili ya utoaji mimba hufanikiwa zaidi kwa mimba ambayo haijafikisha wiki 9 au siku 63. Nisikilize, dawa hizi zinaweza kutoa mimba kwa mimba ambayo haijafika wiki 9 au siku 63. Nadhani hapo tunaelewana. Siku 63 ambayo hiyo niseme ni kama miezi mingapi hiyo? Kama miezi miwili ndio. Maanake ukishakuwa na mimba yenye miezi 3 na kuendelea, hapo itakuwa ngumu sana mimba yako kuweza kutoka. Anza kuhesabu baada ya siku ya kwanza ya hedhi yako ya mwisho. Unaweza kutumia njia hii ya utoaji mimba kwa dawa hadi wiki 12 na ujauzito, za ujauzito. Lakini vidonge vitakuwa na ufanisi mdogo na unaweza kupata madhara zaidi ya pembeni kama vile hedhi nzito, mabonge ya damu au kichefuchefu. Utakapotumia dawa hizi baada ya kufanikisha, basi kuna vitu ambavyo utaweza kuviona. Mfano damu nzito ambayo itakuwa inatoka na mabonge. Nadhani kwa muda huu ambapo utakuwa unaona sasa mabonge ya damu yanatoka, damu inatoka kwa wingi au damu fulani nyepesi inatoka katika uke wako, basi hapo jua kwamba ndio utakuwa unafanikisha zoezi la utoaji mimba. Japo sijaelekeza jinsi ya kuzitumia dawa hizi, nadhani video itayokuja, usisahau kusubscribe hapo. Video inayokuja nitaweza kuelezea kiundani zaidi jinsi ya kuzitumia dawa hizo. Haya ni mambo ya muhimu ya kuzingatia, kuangalia kabla hujaweza kuzitumia dawa hizi. Ndio nimekuwekea mambo haya. Jambo lingine la muhimu kabisa, kwanza kabisa unapokuwa unatumia dawa hizi hakikisha upo karibu na kliniki, mwendo usiozidi saa 1. Naposema hivi ni kwamba unaweza ukakuta pengine ukazidiwa baada ya kutumia dawa hizi. Maanake si kila mtu anayetumia dawa hizi anafanikiwa. Kuna mwingine otherwise anaweza akawa amekosea jinsi ya kuzitumia Au mwingine dawa hizi zinaweza zikamzuru. Sio wote wanafanikiwa katika kufanikisha katika zoezi hili. Kama nilivyosema, usikae mbali na kliniki mwendo usiozidi saa 1, mahali ambapo unaweza kupata msaada zaidi iwapo ujauzito utatoka kwa kusababisha kutokwa na damu nyingi. Sijui unanielewa. Hasa kwa mimba ilikuwa na zaidi ya wiki 9, kwamba ukawa labda umeweza kutumia dawa hizi alafu kulikuwa umeshazidi wiki 9, maanake hapo utakuwa umeenda nje ya kanuni na taratibu ya kuzitumia dawa hizi. Kutokwa na damu na mkakamao wa misuli tumboni ukiwa na maumivu makali kuhusiana na utoaji mimba kwa dawa havitofautiani na madhara ya kawaida mimba inapoharibika, na ni vigumu daktari kutofautisha. Lakini la muhimu ndo kama hilo nililokuambia, hakikisha upo karibu na kliniki mwendo usiozidi lisali moja. Na jambo lingine narudia tena, hakikisha unajua jina la dawa. Video nadhani ambayo nyingine nitaandaa somo ambalo litaelezea ni jinsi gani utaweza kuzitumia dawa hizo. Ngoja niweze kukuelezea na majina ya dawa hizo. Dawa zinazotumika kwa ajili ya kutolea mimba. Kuna dawa inaitwa Mifepristone. Mifepristone hupatikana katika baadhi ya nchi ambazo zinaruhusu utoaji mimba kisheria, lakini kwa nchi nyingi dawa hizi haipatikani kawaida, hutolewa kwa njia ya vidonge vya kumeza. Mfano Tanzania, dawa hii hairuhusiwi kabisa. Dawa hizi haziruhusiwi kabisa na zinapatikana katika maduka ya kliniki, lakini kama hufahamiani na nesi au hufahamiani na watu huwezi kuzipata kiurahisi dawa hizi, kwa sababu ni dawa ambazo zimepigwa marufuku, haziruhusiwi. Kwa hiyo ndo jina kama hilo nimekwambia, dawa hiyo inaitwa Mifepristone. Na dawa nyingine inaitwa Misoprostol. Misoprostol hutumika kwa ajili ya vidonda vya tumbo na inapatikana katika nchi nyingi. Kawaida hutumika peke yake bila ya dawa nyingine kutoa mimba, ingawa hufanikisha zaidi inapotumika pamoja na mifepristone. Ni kwamba kunakuwa kuna dawa zote mbili. Ukienda kununua dawa hizi watakupa vidonge vinne ambavyo vidonge hivyo kuna viwili ambavyo vitakuwa mdomoni na viwili vitakaa katika uke wako. Nadhani video itayokuja nitaweza kuzielezea kiundani zaidi dawa hizi. Misoprostol inatumika peke yake, ufanisi wake huwa mdogo na madhara ya pembeni huongezeka, hasa ikitumika kwa ujauzito wa zaidi ya wiki 9. Narudia tena, dawa hizi zinatumika ni ndani ya siku 63 au ndani ya wiki 9, au namaanisha miezi miwili. Kama mimba yako itakuwa imezidi miezi miwili, basi kutakuwa kuna matatizo ambayo yanaweza yakatokea, japo inaweza ikafanikisha kwenye kuweza kukufanikishia zoezi hili la kutoa mimba, lakini ni vyema zaidi unapotumia dawa hii unajua kabisa umezidi miezi miwili, basi ni vyema ukakaa karibu na kliniki, itakuwa ni njia nzuri zaidi. Lakini je, nini hutokea unapotumia dawa hizi? Kitu gani ambacho kinaweza kikatokea utakapokuwa umetumia dawa hizi? Mifepristone pamoja na misoprostol kawaida husababisha mimba kutoka ndani ya saa 4 hadi 6. Mkakamao wa misuli tumboni wenye maumivu, wakati mwingine maumivu makali sana, Na kutokwa na damu nyingi ikiwa na mabonge huanza takriban dakika 30 baada ya kuzitumia mifepristone. Watu wengi wanapenda kuzitumia usiku wanapolala pale, kwamba anapotumia ndo analala, kwamba anajua shughuli zake zote ameshazimaliza, ndo muda huo anaweza akazitumia dawa hizi. Lakini muda mwingine labda kama unakuwa upo mishemishe, labda siku hiyo basi utenge kwa ajili ya kulifanya zoezi hili. Damu nyingi hutoka katika saa 4 hadi 6 za mwanzo baada ya kutumia misoprostol. Damu huelekea kutoka kwa wiki 2, lakini hupungua sana baada ya wiki moja. Nielewe kwa makini hapo. Lakini misoprostol peke yake kawaida husababisha kutoka ndani ya saa 4 hadi 12. Dalili za kawaida hutoweka baada ya saa 48. Kama utaendelea kujisikia kama bado una mimba, nenda kliniki au hospitali ukachunguzwe. Kuna hatari ya madhara kwa mtoto atakayezaliwa kama utaamua kuendelea na ujauzito huo. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri. Ngoja nikupe elimu nzuri ambayo itaweza kukusaidia ni jinsi gani ya kufanya kabla hujaweza kuzitumia dawa hizi, na pia utafahamu labda kuna dalili gani ambazo zinaweza zikatokea katika hizo ambazo nimekutajia. Fahamu dalili za hatari baada ya utoaji mimba kwa njia ya dawa au medical abortion. Kutokwa na damu nyingi kupitia ukeni. Ni kwamba unatokwa na damu nyingi baada ya kuzitumia dawa hizi kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kutokwa na damu yenye mabonge mabonge, na wakati huo damu yenye mabonge mabonge inapokuwa inatoka, basi jua basi ndo kale ka kijusi sasa ndo kanakuwa kanatoka. Kulowesha zaidi ya padi kubwa 2 ndani ya saa moja, kwa saa 2 mfululizo. Why clinic au hospitali mara moja. Homa, dalili nyingine kutakuwa kuna homa ambayo huanza siku moja baada ya dozi ya mwisho ya misoprostol na kudumu siku kadhaa, inaweza kuwa dalili ya maambukizi. Hiyo ni dalili nyingine. Ingawa ni nadra kwa utoaji mimba kwa dawa, muone mfanyakazi wa afya aliyepitia mafunzo. Itakuwa ni njia rahisi ambayo itakusaidia wewe kuweza kuwa salama au kuwahi hospitali kabla ya tatizo kuwa kubwa. Na namna ya kujua kama tendo la utoaji mimba litakuwa ni salama. Ni namna gani unaweza ukajua, je, njia hiyo itakuwa ni salama? Sio sahihi mara zote kujua kama tendo la utoaji mimba litakuwa salama. Jaribu kwenda kwenye kituo ambacho utoaji mimba utafanyika. Nauliza mtu yoyote aliyewahi kutembelea kituo hicho maswali yafuatayo. Umewahi kusikia wanawake waliougua au kufariki na kutumia huduma ya utoaji mimba katika kituo hicho? Nadhani utakuwa umenielewa. Nani atafanya huduma hiyo na wamepata mafunzo ya namna gani? Nadhani hayo ni maswali kadhaa ambayo unaweza ukauliza. Madaktari, manesi, wafanyakazi wa afya na wakunga wa jadi wote wanaweza kutoa mimba. Hata hivyo, utoaji mimba unaofanywa na mtu ambaye hajapata mafunzo juu ya njia ya utoaji mimba salama na jinsi ya kuzuia maambukizi ni hatari sana. Basi hayo ni baadhi ya mambo muhimu ambayo nimeweza kukuletea leo ambayo yataweza kukusaidia kama Utakuwa unahitaji mimba, ni lazima kwanza uweze kuangalia kitu gani ufanye, na je, unataka utoe mimba kwa kutumia njia gani, kwenda hospitalini au kutumia dawa. Kama ni njia ya dawa, basi inatakiwa uweze kuangalia, je, ni dawa gani ambayo unataka utumie, na ni kuna dalili gani ambazo zitaonyesha kama mimba hiyo inatoka, na je, kuna hatari gani ambayo utaisikia kwa muda huo, au mambo yote ni muhimu. Je, utakuwepo karibu na kliniki kwa muda huo? Yaani hayo yote ni mambo ambayo ni ya muhimu. Basi usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo. Video itayokuja nitaandaa elimu ambayo itahusu jinsi gani ya kuzitumia dawa hizi za misoprostol na hiyo nyingine. Basi nadhani usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Langu jina ni Musa. Asante.